Baadhi ya bidhaa za magendo zilizokamatwa katika bandari ya Tanga ambazo zimekaa kwa muda mrefu pasipo wenyewe kujitokeza zimetakiwa kutolewa katika jamii ya watu wenye uhitaji maalum kupitia agizo la Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ambapo mkuu wa mkoa wa Tanga Omar Mgumba aliweza kufika bandarini humo kwa ajili ya kwenda kukabidhi baadhi ya bidhaa ikiwemo mafuta na sukari kwa watu wenye uhitaji maalum.
Kama mnavyofahamu, tulifanikiwa kukamata bidhaa kadhaa za magendo huko nyuma ambazo zilifuata taratibu za kisheria na zimekaa muda mrefu, wenyewe hawakujitokeza. Sasa kamishna akaendelea kwamba ni vizuri kwamba tukavitoa kwa jamii. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akaelekeza chochote ambacho kina watu wameshindwa kujitokeza na kuja kulipia kodi na adhabu ya kodi ambao waliokwepa, basi bidhaa hizo ni vizuri tukayapa makundi maalum ambayo yana uhitaji. Kwa hiyo tuliyabainisha, ndio kama umeona kwamba kuna wazee hapa wamepata mafuta na sukari, kuna watoto wanaishi katika mazingira maalum ambao kwa ajili tunasema chuo cha mafunzo cha watoto wamepata. Tumeona kuna wafungwa hapa wamepata, lakini pia na watu wengine na wazee nao wamepata. Kwa hiyo hayo ilikuwa ni maelekezo na maagizo ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba vifaa hivi ambavyo tumevikamata na wenyewe hawakujitokeza, basi tukavielekeza kwa makundi mahususi yenye mahitaji makubwa kuliko yote katika jamii. Kwa hiyo maelekezo yake sisi tumekuja kuyatekeleza na tunaendelea kuyasimamia. Kwa sababu vifaa na vitu hivi bado viko vingi, kama mnavyoona godown hilo limejaa lote vitu vya magendo. Kwa hiyo tunasubiri tu taratibu za kisheria kwamba zikamilike. Pale ambapo zikikamilika baada ya siku 30 zikipita na taratibu zingine zikifuatwa, basi tutaendelea kufuata taratibu za kisheria kwa ajili ya kuvitoa vitu hivi kwa jamii na watu wenye mahitaji.
Wanufaika ambao wamekabidhiwa bidhaa hizo wameweza kutoa shukurani zao za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na mkuu wa mkoa wa Tanga kwa kuwapatia bidhaa hizo ambazo zitakwenda kuwasaidia katika vituo vyao.
Kwanza ningependa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia siku hii ya leo na uzima, lakini pia ningependa kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuendelea kutulea pamoja na serikali yetu ya mkoa. Kwa niaba ya wadau wote ambao tumefika leo hii kupokea zawadi hii, ningependa nitoe neno la shukrani kwamba tunawashukuru sana sana sana. Si jambo dogo, ni kitu kikubwa sana. Sisi binafsi wataenda kunufaika watoto ambao wanafikia takriban 120. Kwa hiyo tungependa kushukuru sana tena sana, na ikitokea siku nyingine mtuone tena kama hivi.
Kwa kusema kweli, na furaha kubwa sana baada ya kuona viongozi wangu wameweza kutuwezesha kupata mafuta kwa ajili ya huduma wetu. Tumepata mafuta lita 40 na sukari lita 50. Ninachoweza kusema nimeshukuru kwa sababu swala la kuhudumia wazee limeonekana kwamba ni swala la kila mmoja wetu na swala la kisekta, kwa sababu walikuwa na uwezo wa kusema kwamba hii sukari, hii makazi yako chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, lakini wamesema hapana, hata sisi tunahusika katika swala zima la kutunza wazee wetu, kama wanavyoelewa kwamba uzee na kuzeeka ni hakuepeki na wazee ni hazina yetu.
Katika ziara hiyo, Mgumba alifika kukagua bandari bubu baada ya kupata taarifa kuhusu kuingizwa kwa mzigo wa magendo na ameweza kutoa maelekezo kwa viongozi husika kuhakikisha bandari zote zinakuwa salama ili kutokomeza vitendo viovu na biashara haramu.
Lakini jambo la pili lililoleta leo ni kwenda kukagua bandari bubu zilizokuwepo katika mkoa wetu wa Tanga, hususan nimekwenda kule Sahare na kule Machinjioni, si ndio? Ambayo msingi au chimbuko la kwenda kule nilipata taarifa usiku kutoka kwa viongozi wasaidizi wangu wa vyombo vya usalama mkoa wa Tanga kwamba kuna mali ya magendo, shehena kubwa ya mafuta na sukari inaingia katika mkoa wetu wa Tanga, na tulipeana mawasiliano na vyombo vilifika kuanzia saa 7 usiku. Kwa bahati mbaya sana tumekuta kwamba wale wahalifu na ile bidhaa ilimeshashushwa na ilishaondoka. Kwa hiyo tumekuta tu majahazi, lakini vile vitu vingine vilishaondoka. Kwa hiyo kwa msingi huo taarifa zilikuwa kwamba ni sahihi, lakini kwa sababu mimi nilikuwa mbali, nilikuwa na safari, lakini pia kwa sababu ilikuwa ni usiku, ilikuwa katika kujipanga muda huo kwamba kumbe taarifa tuliyopata kwamba maji yaliwahi kuja zaidi kuliko maji ambayo taarifa tulizopewa mwanzoni. Kwa hiyo lakini kwamba nimewaelekeza Kwamba tuendelee kuongeza umakini na wale ambao waliopewa jukumu hili la kufanya patrol jana usiku, tunataka kwamba tupe sababu, watupe maelezo ni kwa nini kwamba hawakuweza kuyakamata kwa wakati majahazi yale yaliyoshusha mzigo wa magendo. Lakini tuhakikishie hakuna mhalifu yoyote alitakaye kuwa salama katika mkoa wa Tanga, au biashara ya magendo au biashara haramu ya uvuvi au biashara haramu ya binadamu. Wote, kwa sababu vyombo vyetu vya usalama na viongozi wetu wa taasisi za umma zote zinazohusika zinafanya kazi kama timu kwa ajili ya kuisaidia nchi na kuisaidia Mheshimiwa Rais kutokomeza vitendo hivi vya kihalifu.